Hili ni gereza linalofahamika kama The Wall ama ukuta kwa lugha ya Kiswahili. Na hii ni kutokana na kuwa na uimara mkubwa na ulinzi mkali na wa kutisha. Mnamo mwaka 1996, gereza hili lilishuhudia tukio la aina yake, tukio la wafungwa kutoroka gerezani. Mmoja wa wafungwa katika gereza hili aliamua kama mbwai na iwe mbwai tu, na hawezi kuendelea kukaa ndani ya kuta za gereza hili. Wakati akiwaza hivi, alikuwa akifahamu ya kuwa wazo hilo linahitaji mipango na akili kubwa, na pia hawezi kulifanikisha akiwa peke yake. Jamaa huyu alikusanya timu ya wafungwa wenzake 6, kila mmoja akiwa na ujuzi mbalimbali na waliokuwa tayari kukabiliana na kila aina ya vikwazo ili kuhakikisha ya kwamba wanatekeleza mpango huo. Wakati wa kuanza kutekeleza mpango wao, wafungwa wawili katika timu hii walianza kuchimba handaki wakiwa ndani ya gereza. Wakati wakiendelea kuchimba, ghafla alamu za gereza zikaanza kulia baada ya mmoja wa wafungwa katika gereza hilo kumchoma kisu mmoja wa walinzi. Tukio hili lilifanya gereza hili kuingia katika hali ya dharura, huku walinzi wa gereza wakiingilia kati na kuwakamata wafungwa na kuwaamuru kila mmoja kurudi ndani ya sero yake. Swali kubwa hapa ni kwamba ni namna gani jamaa hawa wawili wataweza kuchomoka katika handaki wanalolichimba na kurudi katika sero, huku gereza hilo likiwa katika hali ya dharura bila kugundulika. Sasa matukio ya uthubutu mkubwa na ya kipekee ya wafungwa hawa katika jaribio la kutoroka gerezani utayapata katika simulizi hii ya kipekee na yenye kusisimua. Hii ni stori inayoonyesha uwezo mkubwa wa wafungwa katika kufikiri kwa haraka pamoja na kuwa na akili ya kukabiliana na changamoto zinazojitokeza katika zoezi lao hatari la kutoroka gerezani. Cha msingi hapa, andaa kabisa popcorn zako tayari kufuatilia kisa hiki cha kipekee mwanzo hadi mwisho ili kufahamu undani wa matukio yaliyotokea yatakayokupa funzo kubwa, huku mengine yakikuacha mdomo wazi. Nikukumbushe, kama ndio kwanza unakutana na channel hii, basi usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa karibu katika kila video itakayowekwa katika channel hii. Gereza hili linalofahamika kama Western State Penitentiary linapatikana katika mji wa Pittsburgh uliopo katika jimbo la Pennsylvania nchini Marekani. Gereza hili ndilo linalofahamika kama gereza kongwe zaidi nchini Marekani na duniani kiujumla. Lilijengwa mwaka 1882 na kufungwa mwaka 2005 na kuweka historia ya kuhudumu kwa miaka 123. Wakati wa uzinduzi wa gereza hili mwaka 1882, lilikuwa linatambulika kama moja ya gereza la kisasa kabisa na lililoendelea katika taifa la Marekani. Gereza hili lilijengwa kwa lengo maalum kabisa la kuwabadilisha wafungwa watakaoingia katika eneo hilo. Hata hivyo, baada ya karne moja kupita, eneo hili lilibadilika na kuwa kile kinachoweza kufananishwa na jehanamu ya duniani. Kutokana na ulinzi mkali katika gereza hili ikilinganishwa na magereza mengine nchini Marekani wakati huo, ilipelekea gereza hili kupewa jina la utani la The Wall ama ukuta. Na hii ni kwa sababu kwa karne moja ambayo tangu gereza hili limeanza kufanya kazi, hakuna mfungwa yeyote aliyeweza kutoroka katika eneo hilo. Kuta za gereza hili zimejengwa kwa uimara wa hali ya juu, ambapo zimetumia simenti na nondo pamoja na zege zito. Kuta hizi zimeingia chini urefu wa mita 3, hivyo kufanya uimara wake kuwa wa kiwango kikubwa. Ndani ya gereza hili ulinzi ulikuwa umeimarishwa, ambapo kulikuwa na mageti imara ya chuma yenye kutenganisha kila sero, huku kukiwa na minara ya walinzi nje ya jengo hilo, yani watch towers, waliojihami kwa silaha nzito pamoja na mfumo imara wa ulinzi. Mmoja wa wafungwa katika gereza hili alikuwa ni jamaa aliyefahamika kama Nuno Pontes. Jamaa huyu hakuwa mhalifu wa kawaida hata kidogo. Alifungwa kutokana na ujuzi wake mkubwa wa kufungua self za siri.
Nuno alikuwa akiiba katika store kubwa, maofisi na hata majumbani, na alichokuwa kikifanya ni kutumia ujuzi wake kufungua shelf, kuzivunja ama kufungua kwa njia mbalimbali na kuiba kilichomo ndani yake. Yaani hizi ni kama zile shelf za kuwekea vitu vya thamani kama vile fedha, dhahabu na vingine kibao. Sasa mwamba huyu alikuwa anaweza kucheza nazo bila ya kuwa na password na kuzifungua kisha kusepa na kila anachokikuta. Sasa kitu cha kipekee zaidi ni kuwa alikuwa akiwapatia vitu anavyoiba ndugu zake, majirani pamoja na rafiki zake ambao wote walikuwa hawana kitu, huku kiasi kingine akibaki nacho yeye mwenyewe. Kutokana na mpunga mrefu aliyekuwa akipata kupitia wizi huo, aliweza kumiliki magari ya kifahari, kupata chakula katika migahawa ghali zaidi nchini Marekani, pamoja na kutembelea maeneo ghali ya starehe. Katika maisha yake, Nuno amewahi kuwekwa gerezani mara kadhaa, na mnamo mwaka 1992 alipelekwa katika gereza la Western State Penitentiary baada ya kuhukumiwa kifungo cha miaka 15 gerezani. Akiwa gerezani hapo, Nuno alikuwa akiona namna hali ya gereza ikiendelea kuwa mbaya siku hadi siku. Gereza hili lilikuwa na idadi kubwa ya watu nje ya uwezo wake. Vurugu baina ya wafungwa zilikuwa zikiongezeka kila kukicha. Wakati mwingine alikuwa akishuhudia wafungwa wakichomana visu wenyewe kwa wenyewe, huku wengine wakifariki mbele ya macho yake. Kutokana na kuona hali inazidi kuwa mbaya, Nuno alifikia pointi ambayo aliwaza kabisa hakuna namna yoyote zaidi ya kutoroka katika eneo hilo. Alitumia muda mrefu kutafuta nafasi sahihi na alifahamu ya kuwa anahitaji watu wengine atakaoshirikiana nao katika kufanikisha mpango huo. Hatimaye mwaka 1996 nafasi hiyo ilipatikana pale ambapo mfungwa mwenzake aliyefahamika kama Greg Quarry alipohamishiwa katika sero yake. Ndani ya muda mfupi, jamaa hao wawili walifahamiana na kuwa marafiki. Nuno alifikia wakati akaona anaweza kumwamini Gray, na hii ilipelekea siku moja walikaa chini, Nuno akaamua kufunguka juu ya mpango wake wa kutaka kutoroka gerezani. Ndani ya muda mfupi, Gray alionekana kuvutiwa sana na mpango huo na hatimaye akakubali kuungana na Nuno. Wote kwa pamoja walianza kuchakata mbinu mbalimbali za kutoroka gerezani hapo. Idea ya kwanza iliyowajia kichwani ilikuwa ni kuvunja sehemu ya uzio wa gereza na kutoroka, lakini waliachana na wazo hilo muda mfupi baada ya kufahamu ya kuwa hata kama wangefanikiwa kutoroka, zoezi lao lingefahamika haraka na wangekamatwa tena. Idea nyingine ilikuwa ni kutoroka kupitia magari ya ujenzi yaliyokuwa yakiingiza vifaa vya ujenzi katika gereza hilo, kutokana na kuwa gereza hilo mara nyingi lilikuwa likifanyiwa ukarabati. Hata hivyo, uongozi wa gereza hilo ulikuwa makini sana, ambapo walikuwa wakihesabu wafungwa wote kichwa kwa kichwa kabla ya gari lolote kutoka nje ya gereza ili kuhakikisha hakuna mfungwa yoyote anatumia mwanya huo kutoroka gerezani. Hivyo kutoroka kupitia magari ya ujenzi ilionekana ni ngumu, na hivyo idea hii waliipiga chini kwa kuwa waliona isingewezekana. Idea ya tatu ilikuwa ni kutoroka kupitia handaki litakalochimbwa kutokea ndani ya gereza. Changamoto pekee hapa ni kwamba katika historia ya gereza hilo wafungwa wengi wamewahi kujaribu kutoroka kwa kutumia njia hiyo, lakini hakuna hata mmoja aliyewahi kufanikiwa. Wakati wote walikuwa wakigundulika ama mambo kuwaharibikia. Hivyo Nuno alitakiwa kuwaza njia ya kuchimba handaki bila kurudia makosa yaliyofanywa na wafungwa waliopita. Mbinu ya kutoroka kupitia handaki ikashinda bwana, na jamaa hawa wakaamua kwenda nayo hadi kieleweke. Kitu cha kwanza walichokuwa wanahitaji ni kumpata mdau wa tatu atakayeungana nao ambaye ana ujuzi wa kuchimba mahandaki. Hapa akaingia mwamba mmoja aliyefahamika kama Kelvin Beasley, aliyekuwa akitumikia kifungo cha miaka 40 kwa mashtaka mbalimbali ikiwemo wizi pamoja na kudhuru kwa kutumia silaha. Kelvin alikuwa na ujuzi aliyokuwa akiutaka Nuno. Jamaa huyu alikuwa ni mtaalamu wa kuchimba mahandaki, ujuzi aliyoupata kutoka katika kazi yake ya zamani ya uchimbaji wa madini.
Ajabu ni kuwa Kelvin naye alikuwa amewahi kuwaza kutoroka kupitia handaki, lakini hakuwa na uhakika sehemu ya kuchimba handaki hilo na litakapoelekea. Hapo ndipo Mwamba Nuno alipoingilia kati na kumshauri Kevin kujoin timu yake ili wote waweze kufanikisha mpango huo. Nuno alimhakikishia kuwa yeye atahendo taratibu zote za wapi handaki hilo litaanza kuchimbwa na kazi ya Kelvin itakuwa ni kuongoza uchimbaji wa handaki hilo. Kelvin pia alikubali kuungana na jamaa ili kuhakikisha ya kwamba wanatekeleza mpango huo. Sasa kazi kubwa ya Nuno ilikuwa ni kubaini sehemu ambayo handaki hilo litakapoanza kuchimbwa ndani ya gereza. Na ili kuweza kupata sehemu sahihi, alitakiwa kuanza kuzunguka maeneo mbalimbali ya gereza ili aweze kufahamu vizuri kila eneo la gereza hilo. Na ili kuweza kupata nafasi ya kuzunguka maeneo yote ya gereza, ilimbidi atafute kazi ndani ya gereza. Magereza mengi hasa katika mataifa yaliyoendelea yana mfumo wa kuajiri wafungwa katika kazi mbalimbali. Hivyo Nuno alihitaji kazi ambayo itamwezesha kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya gereza. Na kazi aliyoiona itamwezesha kuzunguka maeneo hayo ilikuwa ni kazi ya maintenance, yaani ufundi ukarabati, kazi ambayo ilikuwa ikisimamiwa na mhandisi wa gereza. Ofisi ya mhandisi wa gereza ilikuwa ikihusika na ukarabati wa mabomba ya maji, mifumo ya maji taka, uunganishaji wa umeme na maeneo ya kutolea hewa ama ventilations. Hivyo kazi za ofisi hii zilikuwa zikikava maeneo yote ya gereza hilo. Zaidi ya hapo, ofisi hii ya injinia wa gereza ndiyo iliyokuwa na ramani za kila jengo na kila eneo la gereza, yaani kiufupi kila chocho ya gereza hili ramani yake ilikuwa katika ofisi hii, na hivyo kuifanya sehemu sahihi kwa Mwamba Nuno. Hatimaye Nuno alifanikiwa kupata kazi katika ofisi ya injinia wa gereza katika kitengo cha maintenance, yaani ukarabati, kazi iliyomfanya kupata access ya maeneo yote yenye changamoto za ukarabati ndani ya gereza. Kazi hii ilimfanya kukusanya taarifa nyingi na muhimu za muundo wa gereza. Ukusanyaji wa taarifa hizi haukuwa rahisi sana, kwani ulimchukua miezi kadhaa hadi kupata taarifa zote muhimu kuhusu gereza hili. Miezi yote hii Nuno alikuwa akitazama sehemu sahihi ya kuanza kuchimba handaki. Siku moja ilijitokeza changamoto ya ukarabati iliyohitaji kutatuliwa katika moja ya jengo lililokuwa nje ya gereza. Jengo hili lilikuwa nje ya ukuta wa gereza, lilikuwa likitazamana na barabara ya mtaa uliopo eneo hilo, lakini bado lilikuwa likichukuliwa kama sehemu ya gereza hilo. Jengo hili ndipo ambapo bidhaa na vifaa mbalimbali vilivyokuwa vikiingia ndani ya gereza vilikuwa vikipitia, na wakati mwingine limekuwa likitumika kama store ya vitu hivyo hadi pale vitakavyohitajika ndani ya gereza. Ilikuwa ni rahisi bidhaa kuingia katika jengo hilo na kuhifadhiwa bila ya kuwa na ulinzi mkubwa kutokana na kuwa lilikuwa nje ya gereza. Jengo hili lilionekana na Nuno kama eneo sahihi la kutorokea. Kama wangeweza kulifikia eneo hili kupitia handaki watakalolichimba, wangeweza kuingia mtaani vizuri kabisa, hivyo kulifanya eneo hilo kuwa sehemu sahihi handaki litakapoibukia. Sasa sehemu handaki litakapotokea imeshafahamika. Kibarua kingine alichokuwa nacho Nuno ni kupata sehemu litakapoanzia, hasa iliyokuwa karibu na jengo hilo ambalo linapatikana nje tu ya ukuta wa gereza ili kupunguza urefu wa handaki. Kwa mara nyingine tena, bahati ilikuwa upande wa Nuno. Ilikuwa hivi, jengo la matengenezo alilokuwa akifanyia kazi lilikuwa limepakana na jengo la store ambalo ndilo lililokuwa nje ya ukuta wa gereza. Hivyo aliwaza mwanzo wa handaki uanze katika jengo ama karakana matengenezo aliyekuwa akifanya kazi. Lakini changamoto ilikuwa ni jinsi ya kuchimba handaki ndani ya jengo hilo la matengenezo bila ya kugundulika. Ukumbuke ya kuwa sio kwamba alikuwa ndiye yeye pekee anayekuwa eneo hilo. Sasa baada ya kusoma kwa umakini michoro ya gereza, Nuno aligundua kipo chumba kingine kilichokuwa ndani ya jengo hilo la matengenezo, yaani karakana aliyokuwa akifanya kazi. Jengo alilokuwa akifanya kazi Nuno lilikuwa limegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kulia Ndiyo aliyokuwa anafanya kazi, yaani kama ofisi ya matengenezo, na sehemu ya kushoto ndiyo chumba alichokigundua ambacho aliwaza ndipo wataanza kuchimba handaki hilo. Changamoto iliyokuja kuibuka ni kwamba chumba hicho cha pili ambacho walipanga kuanza kuchimba handaki kilikuwa na milango migumu ya chuma, na hivyo nafasi pekee ya kuweza kuingia ndani ni kupitia funguo, na funguo hiyo ilikuwa ikishikiliwa na walinzi wa gereza. Hivyo mbinu hiyo ikaonekana itafeli na jamaa hawa wakaamua kuipiga chini. Option ya pili ikawa ni kutoboa ukuta wa jengo la matengenezo analofanya kazi ili aweze kuingia katika chumba cha pili ambacho wataanza kuchimba handaki. Sasa njia pekee ya kutoboa ukuta ni kwa kutumia kifaa cha kutobolea ama drill, na kifaa hicho kinapatikana katika chumba cha matengenezo ama karakana anayofanya kazi. Ili asistukiwe, ilibidi atengeneze mchongo utakaomwezesha kuchukua kifaa cha kutobolea ukuta kwenye karakana yao bila kutiliwa mashaka. Hivyo Mwamba Nuno alitoboa moja ya mabomba ya maji karibu na karakana yao. Baada ya kufanya hivyo, mara moja alitoa ripoti ya uwepo wa bomba lililotoboka kwa ofisi ya injinia wa gereza. Alifanikiwa kumshawishi injinia wa matengenezo ya kuwa yeye mwenyewe anaweza kurekebisha bomba hilo, na injinia alimruhusu kuchukua vifaa muhimu ili akafanya kazi hiyo. Nuno alikusanya vifaa mbalimbali kwa ajili ya kazi hiyo. Miongoni mwa vifaa hivyo ilikuwa ni drill. Sasa kutokana na sheria za gerezani, alitakiwa kusindikizwa na mlinzi wakati akifanya kazi hiyo, kwa kuwa hawezi kuruhusiwa kutumia vifaa hatari kama hivyo akiwa ndani ya gereza bila kuwa na uangalizi. Hivyo Nuno aliongozana na mlinzi na kuanza kurekebisha bomba ambalo aliliharibu mwenyewe, na mlinzi alikuwa amesimama nyuma yake. Eneo la kazi lilikuwa ni kwenye korido, ikiwa na ukuta upande wa kulia na kushoto, na juu kulikuwa na ceiling board. Ukuta uliokuwa na bomba lililokuwa limepasuka ulikuwa upande wa kulia, na ukuta ambao Nuno alipanga kuutoboa ulikuwa upande wa kushoto. Nuno alianza kutengeneza bomba hilo lililopasuka, huku mlinzi akiendelea kuwa nyuma yake. Hata hivyo, mlinzi alikuwa hayuko makini sana na Nuno kiasi cha kutokufuatilia kila kitu alichokuwa akikifanya. Sasa wakati ambao mlinzi alikuwa na mambo mengine kama vile kuongea na simu ama kuangalia upande mwingine, Nuno alikuwa akigeuka upande wa ukuta mwingine na kutoboa kwa kutumia drill. Mlinzi alikuwa hana habari naye kwa kuwa alikuwa akifahamu ya kuwa Nuno alikuwa akifanya kazi yake, hivyo hakuwa akimwangalia kwa umakini wakati akiendelea. Lakini isivyo bahati, utoboaji wa ukuta ulionekana kuwa mgumu na ingehitaji muda mwingi zaidi kulifanikisha hilo, na mlinzi angegundua ya kuwa kuna kitu kinaendelea. Kutokana na hilo, Nuno aliamua kupiga tena chini mchongo huo. Sasa aliamua kurudi tena kuwaza kuingia kwenye chumba hicho cha pili ambacho wamepanga kuanza kuchimba handaki kupitia mlango ambao mwanzoni aliona ni ngumu kutokana na funguo hiyo kuwa nayo walinzi. Ili kufungua mlango huo alihitaji kuwa na funguo. Sasa anawezaje kupata funguo hiyo ili hali inashikiliwa na mlinzi? Jamaa hao watatu waliamua kukutana ili kujadili ni namna gani wanaweza kupata funguo hiyo. Walikuja na wazo la kutafuta namna ya kupata kopi ya funguo hiyo, na hivyo walihitaji baadhi ya vitu vitakavyowezesha kutengeneza kopi ya funguo hiyo. Walianza kutafuta vitu mbalimbali ambavyo vitawawezesha kutengeneza kopi ya funguo hiyo, ambapo Nuno angeweza kutumia fursa ya chumba kile cha matengenezo kupata baadhi ya vitu vitakavyomwezesha kutengeneza funguo hiyo. Sasa swali ni je, watajuaje funguo ambayo inafungua mlango huo ili waweze kutengeneza kopi yake itakayoweza kufungua mlango wa chumba wanachotaka kuanza kuchimba handaki? Jamaa hawa walikubaliana kitu kimoja. Kwanza, ilikuwa ni kuwa makini kutazama wakati ambapo mlinzi anakuja kufungua mlango huo na kuangalia funguo atakayoitumia. Baada ya kuiona funguo, sio rahisi kutengeneza kopi yake ama kuiba kutoka kwa mlinzi. Mwamba Nuno alitengeneza mchongo wa wafungwa wawili kuanzisha ugomvi. Muda mfupi baada ya jamaa hao kuanza kuzichapa, mlinzi aliyekuwa na funguo Aliingia kati kutuliza ugomvi ule. Wakati mlinzi akiwatuliza jamaa wale waliokuwa wakipigana, mara moja Nuno aliingia eneo hilo na kuishika funguo iliyokuwa imening'inia katika kiuno cha mlinzi, kisha kuishindilia katika kipande cha boksi fulani hivi linalofahamika kwa kizungu kama styrofoam. Ngoja nikueleweshe hii styrofoam ni kitu gani. Hii ni kama dude fulani hivi la sponge jeupe ambalo unalikuta katika boksi ambalo limehifadhia kifaa kipya chenye hatari ya kuvunjika, mfano TV na vingine kibao. Hapa na imani umeshanipata ni kitu gani. Haya, sasa Nino aliigundisha funguo ile kiasi cha kwamba iliacha shimo linaloonyesha muundo halisi wa funguo anayoitaka. Mwanzoni alikuwa na mashaka juu ya mpango huo kufeli, lakini bahati ni kuwa alifanikiwa kukamilisha mpango huo bila kugundulika na mtu yoyote. Baada ya siku chache kupita, jamaa hao watatu wakiongozwa na Nuno walifanikiwa kutengeneza kopi ya funguo kupitia ule muundo wa funguo uliokuwa katika kile kipande cha sponge. Baada ya kopi hiyo ya funguo kuwa tayari, waliamua kufanya jaribio la funguo hiyo ili kuweza kufungua mlango ule na kuona kama umefanikiwa ama bado wanahitaji kuendelea kufanyia kazi. Muda mzuri walioona utakuwa sahihi kwa ajili ya majaribio ya funguo hiyo ni muda wa kazi ama muda wa mapumziko ambao ulikuwa mchache sana, ambapo pia walinzi walikuwa wametawanyika kila kona. Zoezi la kujaribu funguo hiyo lilikuwa ni zoezi la hatari kwao, hasa kutokana na kuwa moja ya minara ya walinzi wa gereza ama watch tower ilikuwa ikitazama upande wa mlango huo. Licha ya kuwa ulikuwa katika umbali mrefu, lakini mlinzi katika mnara huo anaweza kuwaona endapo ataangalia katika upande wao. Hapo bado hatujazungumzia walinzi wengine waliokuwa upande wa chini. Nuno na Gray walienda katika mlango wa jengo la matengenezo. Gray alisimama na kuangalia endapo kuna mlinzi yoyote anayekuja, huku Nino akiingiza funguo kwenye kitasa. Hata hivyo, isivyo bahati, funguo hiyo ilivunjika ndani ya kitasa, kimbembe kweli kweli. Hapa Nuno na mshikaji wake walibaki midomo wazi bila ya kujua ni kipi wafanye. Walihofia walinzi wangewashtukia, na kama wataacha kipande cha funguo ndani ya kitasa, walinzi wangegundua wakati wa ukaguzi, jambo ambalo lingepelekea hali ya dharura gerezani na kuharibu kabisa mpango wao. Sasa ili wasishtukiwe, walihitaji kuondoa kipande cha funguo kilichovunjikia ndani ya kitasa, na njia pekee wanayoweza kufanikisha hivyo ni kwa kutumia vifaa mbalimbali vinavyopatikana katika chumba cha matengenezo ama karakana aliyekuwa akifanya kazi Nuno, ambacho kilikuwa karibu. Mara moja Nuno alikimbia kuelekea kwenye mlango wa chumba cha matengenezo. Chumba hiki kilikuwa na vifaa vingi, lakini isivyo bahati, mlango, kabati na draw vyote vilikuwa vimefungwa. Hata hivyo, mwamba Nuno alikuwa mbele ya muda. Si tu alikuwa ametengeneza kopi ya funguo ya chumba walichotaka kuingia na kuanza kuchimba handaki pekee. Kumbe jamaa alishatengeneza kopi ya funguo za mlango wa chumba hicho pamoja na kabati na draw zote. Jamaa alikuwa ni balaa kweli kweli. Yaani alikuwa na uwezo wa kuingia na kuchukua vifaa wakati wowote kimya kimya pale alipohitaji bila kugundulika na walinzi. Nuno alichukua playa ama pliers kama tulivyozoea kuiita na kuelekea kwenye mlango ambao wanahitaji kutoa kile kipande cha funguo. Mara moja na kwa haraka alianza kupambana kuchomoa funguo iliyovunjika kutoka katika kitasa, huku mshikaji wake Gray akipiga jicho huku na kule kuhakikisha hakuna mtu yoyote anakuja, na endapo akamwona basi amshtue jamaa yake. Baada ya kujaribu mara nyingi, hatimaye Nuno alifanikiwa kuondoa kipande cha funguo kilichovunjika ndani ya kitasa. Cha kushangaza ni kuwa yote haya yalifanyika bila ya mlinzi yoyote kuwashtukia. Baada ya kufanikiwa zoezi lile, mara moja Nuno alirudisha playa ama pliers kwenye chumba kile cha matengenezo, na ndani ya muda mfupi walitoweka kwenye eneo hilo na kuungana na wenzao. Jaribio la kwanza la funguo limefeli, lakini bado idea yao ilikuwa na mashiko na ilionekana inaweza kuzaa matunda. Ikizingatiwa kuwa bado walikuwa na kale kasehemu kenye muundo wa ile funguo, kitu pekee walichotaka kufanya ni kutengeneza funguo nyingine itakayokuwa imara zaidi.
Baada ya siku kadhaa za kufanya kazi, walifanikiwa kutengeneza funguo mpya. Na wakati huu walipojaribu kuingiza funguo ile kwenye kitasa, bahati iliyoje bwana, mlango ukafunguka. Hatimaye, baada ya jitihada zao zote, walifanikiwa kuingia ndani ya chumba walichokuwa wakitamani kuingia, chumba ambacho walitamani kuanza kuchimba handaki litakalowafikisha kwenye jengo la store lililo nje ya ukuta wa gereza linapotokea handaki, ambapo ni rahisi kabisa kutoroka na kuingia mtaani. Ndani ya chumba hiki kulikuwa na mlango mdogo wa chuma ambao ulikuwa unaelekea katika sehemu ya chini ya uwazi ambayo wataanza kuchimba handaki. Hapa ni kuelezee vizuri ili uweze kunielewa. Jengo hili lilikuwa limejengwa katika namna ya kwamba limeacha uwazi chini ambapo unaweza kugusa ardhi. Yaani ni sawa na mtu ajenge ghorofa kisha ghorofa ya chini asiweke sakafu. Hivyo mtu anaweza kuchimba vizuri kabisa. Sasa kwa jengo hili haukuwa ni uwazi mkubwa, ulikuwa ni sehemu ambayo mtu anaweza kutambaa, sehemu ambayo jamaa hawa walipanga kuanza kuchimba handaki lao. Kabla ya kuanza kuchimba, Nuno akaja na bonge moja la idea la kuwapumbaza walinzi wa gereza. Idea ya Nuno ilikuwa ni yeye na wenzake kuanza kutengeneza pombe wakiwa ndani ya gereza. Sasa isivyo bahati, taarifa zaidi juu ya namna waliweza kutengeneza pombe huku wakiwa ndani ya gereza hazikuwekwa wazi, pengine ili kulinda heshima ya mamlaka. Lakini ilionekana ya kuwa jamaa hao waliweza kutengeneza kiwango kikubwa cha pombe na kusambaza miongoni mwa wafungwa ndani ya gereza. Wakati huu waliweza kuvuruga na kubadili focus ya walinzi ambao walielekeza nguvu zao zote kwenye kuchunguza na kuzuia utengenezaji na usambazaji wa pombe bila ya kujua ya kuwa mpango huo wote ulikuwa ni kwa ajili ya kuficha mpango mkubwa ambao jamaa hao watatu walikuwa wakiutekeleza, mpango wa kuchimba handaki litakalowawezesha kutoroka gerezani. Hata hivyo, mara tu baada ya kuanza kuchimba handaki, changamoto zikaanza kujitokeza. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni ukaguzi ama doria zilizokuwa zikifanywa na walinzi wa gereza. Katika moja ya tukio, Nuno alikuwa akirudi katika sero yake baada ya muda wa mapumziko, na wakati wote kulikuwa na mlinzi ambaye anakuwepo kwenye geti la kuingia katika bweni ambalo ndipo zilipo sero zake. Mara kadhaa mlinzi huyu huwakagua wafungwa wanaporudi kabla ya kuingia ndani. Sasa mlinzi alimsimamisha Nuno kwenye geti kwa ajili ya ukaguzi. Changamoto ni kuwa Nuno alikuwa na funguo katika mfuko wake, ikiwemo funguo ya chumba cha pembeni ya kile cha matengenezo ambacho ndipo walipokuwa wakichimba handaki lao. Lakini mfungwa aliyekuwa akifanya kazi ya matengenezo kama Nuno alikuwa akiruhusiwa kutembea na funguo, lakini ishu ni kuwa mlinzi angeweza kugundua na zile funguo nyingine alizokuwa nazo, jambo ambalo lingekuwa ni msala mkubwa kwake. Ili kuondoa kutiliwa mashaka, kabla ya mlinzi hajaanza kumsachi, Nuno aliamua kutoa funguo zote alizokuwa nazo na kumkabidhi mlinzi bila wasiwasi kabisa, kabla ya mlinzi kuziona wakati wa ukaguzi. Baada ya kumkabidhi mlinzi, basi alikaguliwa na hakukutwa na kitu kingine chochote, na mlinzi aliamua kumrudishia funguo zote bila ya kujua zilikuwepo funguo za chimbo ambalo wanatekeleza bonge moja la operation ya kuchimba handaki. Lakini changamoto haikuishia hapo. Mwenzao Gray ambaye alikuwa akikaa sera moja na Nuno ndiye aliyekuwa akihusika na usambazaji wa pombe waliokuwa wakiitengeneza kienyeji ndani ya gereza. Jamaa huyu alikamatwa. Mchongo wao wa kutengeneza pombe na kusambaza gerezani ukamweka kwenye changamoto kubwa. Mchongo wao wa kutengeneza pombe na kusambaza gerezani ukawaweka kwenye changamoto kubwa zaidi sana, ukaleta changamoto kubwa kwa Gray. Baada ya kukamatwa, aliwekwa kwenye chumba kilichojitenga kabisa ndani ya gereza, huku akipewa adhabu kali. Gray angeweza kuachwa na kwenda kuungana na wenzake kwenye zoezi la kuchimba handaki, lakini mambo yalibadilika baada ya Gray kupoteza uvumilivu na kumvamia moja wa walinzi. Hii ilipelekea kuendelea kuzuiliwa katika sehemu iliyotengwa kwa miezi kadhaa, hivyo kutokukutana kabisa na wenzake ambao walikuwa na mpango mmoja pekee, mpango wa kutoroka gerezani Kupitia handaki. Nuno na Kelvin wakabakia pekee ndio wanaoendelea na mchongo wa kuchimba handaki. Kama utakumbuka hapo awali nilikueleza juu ya uwezo mkubwa wa Kelvin kwenye uchimbaji wa mahandaki. Sasa hapa yeye ndiye aliyeongoza zoezi zima la uchimbaji na pia alimfundisha Nuno namna ya kuchimba. Katika chumba alichokuwa akichimba handaki, alikuwa akiingia mmoja huku mwingine alikuwa akimfungia mlango kwa nje ili walinzi wa gereza wasiweze kuwagundua na kuharibu kabisa mpango wao. Yaani ni hivi, walikuwa kukubaliana muda wa kuchimba, hivyo akiingia mmoja, mwenzie anamfungia mlango kwa nje na kuondoka, na muda utakapokuwa umeisha, basi anakuja kumfungulia na yeye mwenyewe kuendelea. Asikuambie mtu, zoezi la uchimbaji lilikuwa sio rahisi hata kidogo. Kwanza, hata vifaa walivyokuwa wakitumia ilikuwa ni changamoto. Walikuwa wakitumia vipande vya miti na walikuwa na ndoo ndogo ya kubebea udongo kutoka kwenye handaki. Walikuwa pia na helmet zilizokuwa na taa walizoiba kwenye moja ya jengo ndani ya gereza. Zoezi la uchimbaji liliendelea kuwa gumu zaidi kwa kuwa udongo ulikuwa kama matope hivi, na hii ni kwa sababu ya kwamba gereza hili limejengwa pembeni ya mto, hivyo kuifanya ardhi yake kuwa na majimaji na hivyo kuwafanya kupata changamoto ya kuchimba kupitia vipande vya miti. Licha ya kuwa handaki hilo halikuwa na urefu mkubwa, lakini walipata shida kwa kuwa lilitakiwa kuwa refu kwenda chini zaidi ya mita 3 ili kukwepa ukuta wa gereza hilo uliokuwa umeenda chini umbali wa mita 3. Handaki hili lilitakiwa kuchimbwa na urefu wa angalau mita 4 kwenda chini ili kuukwepa ukuta wa gereza hili, na walikuwa wakifahamu kutokana na zile ramani alizozipata Nuno kutoka kwenye chumba cha matengenezo alipokuwa akifanya kazi. Ilikuwa inakadiriwa ya kuwa walitakiwa kuondoa tani karibu 15 za udongo ili kufanya handaki hilo kupitika. Licha ya jitihada zote zilizokuwa zikihitajika kuchimba handaki hili, kulikuwa na hatari kubwa mbele yao. Hatari ya kwanza ilikuwa ni wasiwasi wa kuanguka kwa handaki, hasa kutokana na kuwa walikuwa hawana kitu chochote cha kushikilia handaki hilo. Sio hivyo tu, magari yalikuwa yakipita katika barabara ya juu, yalikuwa yakitikisa ardhi, sio moja kwa moja juu ya handaki, lakini barabara iliyokuwa eneo la karibu. Kutokana na kwamba walikuwa karibu na jengo la store lililopo nje ya ukuta wa gereza na linalotazamana na mtaa, magari mengi yaliyokuwa yakipita kuingiza vitu yalikuwa yakileta hatari ya kubomoka kwa handaki. Sio hatari hiyo tu, yaani kulikuwa na changamoto kibao na hatari nyingi katika uchimbaji wa handaki. Ukumbuke ya kuwa walikuwa hawana vifaa vya kutosha, na walivyokuwa wakichimba kwenda chini walianza kukutana na changamoto ya ukosefu wa hewa ya oxygen, kwa kuwa kulikuwa hakuna mifumo ya hewa. Kutokana na changamoto hii iliyolazimu kuingia na kuchimba kwa muda na kisha kupanda juu tena ili kupata hewa. Yaani ilikuwa ni kivumbi kweli kweli. Licha ya hatari zote hizi, kazi ilikuwa ikiendelea, lakini kwa mbinde kweli kweli, hadi ikabidi Nuno na Kelvin wajadiliane kuongeza memba wapya watakaofanya nao kazi ili kuongeza spidi na kupunguza ugumu wa kazi. Hata hivyo, kabla hawajaanza kuchagua ni nani wamuingize katika timu yao, mmoja wa wafungwa alianza kuwashtukia mpango wao. Alikuwa akiwafuatilia muda mrefu na kuwaona wakiingia na kutoka kwenye jengo la matengenezo, ambapo ndani yake ndipo kulipokuwa chumba ambacho wanachochimba handaki. Mfungwa huyu alikuwa akifahamika kama Carmen Keller na alitaka kuungana nao kwenye mchongo huo. Carmen alikuwa akitumikia kifungo cha maisha gerezani kutokana na mauaji. Jamaa huyu alipoanza kuwafuata Nuno na Kelvin kuwaeleza kuwa anahisi kuna jambo la siri ambalo anatekeleza, kina Nuno wakaona ni bora wamuingize kwenye operesheni yao. Nuno alikuwa na wasiwasi wa kumuingiza kwenye mpango huo, lakini hakuwa na jinsi kutokana na kuwa Carmen alikuwa ameshafahamu mpango anaotekeleza, hivyo wangemkatalia angeweza hata kuwachoma kwa walinzi wa gereza. Kundi likaongezeka na kuwa watu watatu, yaani Nuno, Kevin pamoja na memba mpya Carmen. Licha ya kuwa Carmen ndiye aliyeshobokea mchongo huo na kutaka kushirikiana nao, lakini ilikuwa ni usajili wenye faida kubwa. Kwanza, Carmen alikuwa akifanya kazi katika kitengo cha elimu na marekebisho ya tabia, jambo ambalo lilimfanya kuwa na uwezo wa kutembelea sehemu yoyote ndani ya gereza bila kuzua wasiwasi wowote. Sio hivyo tu, miongoni mwa kazi yake pia ilikuwa anaweza kutoa ruhusa kwa wafungwa kutoka nje ya sero zao ama maeneo ya kazi pale ambapo inahitajika. Hivyo kumwongeza Carmen ilikuwa na faida nyingi na sio tu kusaidia katika zoezi la uchimbaji. Wakati huu Nuno alianza kuweka mipango ya baada ya kutoroka. Alitambua ya kuwa walihitaji gari itakayowatoa mbali kabisa na eneo la gereza watakapoibuka kutoka kwenye handaki. Isivyo bahati, hakuna yeyote aliyekuwa anamfahamu mtu nje ya gereza ambaye anaweza kuwasaidia kuweza kupata usafiri. Kutokana na sababu hiyo, Nuno aliamua kumsajili memba mwingine kwenye kundi lao, mtu ambaye ana connection na watu waliokuwa nje ya gereza watakaoweza kusaidia kupata gari ama kuwasaidia kutoroka. Haya, hapa anakuja memba mpya, mwenyeji kabisa duniani, mzee aliyefahamika kama George Canard. George alikuwa ni mfungwa aliyehukumiwa kifungo cha maisha gerezani kutokana na mauaji aliyowafanya katika mji wa Pittsburgh, mji huo huo ambao linapatikana gereza hilo. Mzee huyu alikuwa na connection ambazo zingeweza kuwasaidia kupata gari kwa ajili ya kutoroka kabisa kwenye uso wa gereza. Kwa hiyo waliamua kumsajili mzee George kwenye group lao kwa kigezo kimoja tu cha kuwa na connection ya nje ya gereza itakayowawezesha kupata gari, na hawakumtegemea kwenye uchimbaji kutokana na umri wake kuwa mkubwa. Hivyo Nuno, Kelvin pamoja na Carmen waliongeza kasi ya uchimbaji wa handaki huku wakiingia kwa kupokezana. Nuno na Kevin walikuwa wakiingia kuchimba muda wa asubuhi kutokana na kazi zao na ratiba, huku Kelvin yeye aliweza kuchimba wakati wa jioni, muda ambao wafungwa walikuwa nje kwa ajili ya mapumziko. Hatimaye, baada ya kupiga kazi mfululizo kwa karibu mwezi mmoja, jamaa hao walifanikiwa kufikia urefu wa mita 4 kwenda chini na kwenda mbele walifikia umbali wa mita 9, inawafanya kuwa chini ya ukuta wa gereza. Kwa mujibu wa ramani alizokuwa nazo Nuno, walikuwa karibu kabisa kumaliza kazi yao, lakini kulikuwa na hatari ya kuweza kugundulika muda wowote. Siku moja ya Disemba mwaka 1996, Nuno akiwa pamoja na Kevin na Carmen walienda katika chumba cha matengenezo. Kevin na Carmen waliingia ndani kuendelea na uchimbaji, kisha Nuno akafunga mlango kwa nje na akaenda kwenye bwalo la chakula kupata msosi. Ghafla alarm za gereza zikaanza kulia na walinzi waliwaamuru wafungwa wote kurudi kwenye sero zao mara moja. Hii ilitokana na tukio la mfungwa mmoja kuwachoma visu walinzi wawili wa gereza. Tukio hili likapelekea gereza hili kuwa katika hali ya dharura na hivyo kuwataka wafungwa wote kwenda sero zao kwa ajili ya namba ama roll call na upekuzi. Kimbembe ni kuwa Kelvin pamoja na Carmen walikuwa wamefungiwa katika chumba cha matengenezo wakiendelea kuchimba handaki, huku Nuno na wafungwa wengine wote wakiamriwa kurudi katika sero. Nuno alikuwa na muda mfupi wa kuwaza ni kwa namna gani ataweza kufanya kuwatoa wenzake, kwa kuwa kama watakamatwa, mchongo wao uliokuwa karibu kukamilika ungeharibika, jambo ambalo lingewafanya kufungwa katika sehemu zilizojitenga kwa muda mrefu pamoja na kupewa adhabu kali. Wakati ambao walinzi wakiendelea kuwafukuza wafungwa wote kwenda kwenye sero zao, Nuno alikuwa amesimama katika foleni kuingia kwenye sero yake, na alichokifanya ni zaidi ya akili. Nuno aliwashawishi jamaa wawili kuanzisha ugomvi, huku akiwaahidi mambo mazuri baadaye. Sasa wakati ambao walinzi walianza kupambana kuzuia ugomvi huo, Nuno alitumia muda huo kutoroka katika foleni ile na kukimbia kwenda katika chumba ambacho Kelvin pamoja na Carmen walikuwemo ili aweze kuwafungulia. Nuno alikuwa hana namna zaidi ya kufanya hivyo licha ya kuwa gereza lilikuwa chini ya hali ya dharura, kwa kuwa asingefanya hivyo ingekuwa ni balaa zaidi. Mara moja alifungua mlango wa chumba cha matengenezo na kwenda kwenye sehemu ya chini ambako ndipo wanapochimba handaki. Alipoingia aliwakuta Kevin na Carmen wakiwa wamejiandaa kutoka, kwa kuwa walikuwa wamesikia alarm iliyolia ndani ya gereza, na hivyo ikawa afadhali kwa kuwa wangekuwa ndani ya handaki ingechukua muda hadi kuwapa taarifa. Mara moja Jamaa hao walivaa nguo na kuondoka katika eneo hilo, na bahati nzuri kwao hakuna mlinzi yoyote aliyekuwa katika eneo hilo, na jamaa hao wote watatu waliweza kurudi katika sero zao vizuri kabisa bila kuleta wasiwasi wowote. Yaani kama muujiza tu, walifanikiwa kuzuia janga kubwa ambalo lingeweza kutokea endapo wangekamatwa na mpango wao kuharibika. Tukio hili liliongeza ukaribu wa jamaa hao wanne na kuwafanya waongeze spidi kali kwenye kuchimba handaki. Kutokana na kitendo cha Nuno kuwaokoa wenzie, licha ya hatari kubwa iliyokuwa mbele yake, iliwafanya jamaa hawa kumwamini sana, na kila memba alikuwa msikivu na mwenye kufuata maelekezo yoyote aliyokuwa akiyatoa. Nuno na kundi lake alifahamu ya kuwa imebakia kazi ndogo sana kumaliza handaki lao, hivyo walipasa kuweka mkazo wao namna watakavyopotea eneo la gereza baada ya kukamilisha handaki. Utakumbuka kuna yule mzee anayefahamika kama George ambaye walimsajili pia kwenye kundi lao. Sasa yeye ndiye aliyepaswa kumpanga mtu nje ya gereza ambaye atawapatia gari watakayoitumia baada ya kutoroka. Isivyo bahati, mzee George alishindwa kufanikisha hilo licha ya kuwa ndiyo iliyokuwa kazi yake pekee, kwa kuwa hakuhusishwa kwenye zoezi la uchimbaji wa handaki kutokana na umri wake. Kutokana na mzee George kufeli, Nuno ikabidi aje na plani nyingine. Idea iliyomjia kichwani ni kuiba gari nje ya gereza baada ya kutoroka. Hata hivyo, hakukuwa na mtu yeyote kati yao aliyekuwa na uzoefu wa kuiba magari. Walihitaji kumpata mfungwa mpya mwenye uzoefu wa kuiba magari atakayejoin timu yao. Hatimaye walimpata memba mpya aliyejiunga katika timu yao aliyefahamika kama Andrew Mwamba, aliyekuwa akitumikia kifungo cha miaka 10 kutokana na wizi pamoja na mashambulizi ya silaha. Sasa kundi likaongezeka na sasa wakafikia watu watano baada ya Andrew kusaini kandarasi. Kazi ya Andrew ilikuwa ni baada ya kumalizika kwa handaki, ambapo yeye ndiye mhusika wa kuiba gari ambalo watalitumia kupotea kabisa viunga vya gereza. Jambo la kushangaza ni kuwa Andrew hakuwa ndio memba wa mwisho kuongezwa kwenye timu hii. Nuno alimuongeza mzee mwingine wa pili aliyefahamika kama Thomas. Kuongezwa kwa mzee huyu kulikuwa hakuna faida yoyote kwenye mpango wao. Nuno alimuingiza mzee huyu kwa sababu alikuwa rafiki yake tu wa karibu. Mzee Thomas alikuwa akisumbuliwa na changamoto mbalimbali za kiafya, ikiwemo changamoto ya macho yaliyokuwa yakipoteza uwezo wake wa kuona. Kutokana na imani waliokuwa nayo kwa Nuno kama kiongozi wao, basi memba wengine hawakupinga uamuzi wake wa kumuingiza mzee Thomas kwenye timu yao. Usajili huu mpya ukalifanya kundi kuwa na idadi ya watu 6 wanaoweka mipango ya kutoroka ndani ya gereza lenye ulinzi mkali duniani. Wakati huu handaki lilikuwa limeshafikia sehemu ya mwisho kabisa, na kilichokuwa kimebakia ni kumaliza kipande cha juu cha ardhi ili kuweza kuibukia katika jengo la store lililo nje ya ukuta wa gereza. Sasa hapa ndipo kimbembe kikaanza. Ukumbuke ya kuwa unapochimba shimo kutokea chini uibuke juu, ile ardhi ya juu inaweza kumomonyoka na kukufunika kabisa. Ishu ni kuwa hakukuwa na mtu aliyetaka kumalizia kuchimba ile sehemu iliyobakia kutokana na hofu ya kuangukiwa na kifusi. Mtu pekee aliyeamua kwenda kumalizia handaki lile alikuwa ni Nuno mwenyewe, na kuendelea kuongeza imani yake kama kiongozi wa kundi hilo. Mwamba Nuno akaingia kazini kumaliza kipande cha ardhi ya juu ili kuweza kuibukia katika jengo la store nje ya ukuta wa gereza. Kivumbi ni kwamba sehemu iliyobakia ilikuwa ni sakafu ya jengo iliyojengwa kwa zege na nondo, hivyo kuivunja na kuibuka juu ya handaki ndio ikawa changamoto kubwa. Ili kuweza kuvunja ukuta huo, vifaa vizito vilihitajika, na kwa kuwa Nuno alikuwa na kopi ya funguo za chumba cha matengenezo, aliingia na kuchukua baadhi ya vifaa ikiwemo drill pamoja na jeki. Walichokifanya ni kutoboa matundu kadhaa kwenye ukuta ili kuufanya uwe rahisi kuvunjika, lakini bado ilikuwa ni ngumu, na ndipo ambapo walipoamua kutumia jeki waliotengenezea eneo kisha kuibonyeza hadi ukuta uliobakia ulipoanguka na kuacha uwazi. Hatimaye handaki likamalizika na hivyo kuwa tayari kabisa kwa matumizi. Lakini Nuno pamoja na jamaa hawa walipanga muda mzuri kwa ajili ya kutoroka. Muda mzuri wa kutoroka ulikuwa ni alfajiri. Baada ya hesabu za wafungwa kuitishwa na walinzi wa gereza, kwa kuwa muda huo wanaweza kutoka nje ya sero zao. Hapa Mwamba Carmen akaingia kati. Kutokana na kuwa alikuwa akifanya kazi katika kitengo cha elimu na urekebishaji wa tabia katika gereza hili, alikuwa na uwezo wa kutoa vibali vya kutoka nje ya sero mapema. Nikufahamishe tu kwamba vibali hivi alikuwa akivitoa pale ambapo mfungwa ana kazi fulani ama appointment ndani ya kitengo alichokuwa akifanya kazi. Hivyo kupitia kibali hicho mfungwa anaweza kutoka ndani ya sero yake. Tofauti na hapo, kuwa nje ya sero inakuwa ni changamoto. Usiku wa kuamkia siku ya kutoroka ulikuwa ni usiku wenye kila aina ya mawazo kwa jamaa hawa. Kila mmoja alikuwa kwenye sero yake huku akiwaza mambo mengi pamoja na matarajio kibao. Nuno mwenyewe hakuweza kabisa kufumba jicho, yaani kiufupi alikesha. Hapa kuchi pana kucha. Hatimaye asubuhi ya siku iliyofuata, siku ya Januari 8 mwaka 1997, jamaa hawa kila mmoja aliondoka katika sero yake wakitumia vibali walivyopewa na Carmen, ambavyo vilionyesha wana kazi wanazoenda kufanya nje ya sero zao. Sehemu ya kukutana ilikuwa ni kwenye chumba ambacho ndipo lilipokuwa handaki watakalolitumia kusepa. Walihitaji kufanya mpango wao kwa haraka sana, kwa kuwa muda wa kuhesabiwa namba kwa wafungwa ulikuwa ni saa 4 asubuhi. Hivyo wakichelewa wangegundulika mapema kwamba hawapo. Jamaa hawa sita wote walifika katika chumba hicho lililopo handaki, wakafunga mlango kwa ndani na wakakubaliana Kelvin awe wa kwanza kuingia na Nuno yeye ataenda wa mwisho kabisa. Kupita kwenye handaki hilo ilikuwa ni changamoto hasa kwa wazee wawili ndani ya timu yao, kutokana na kuwa pia ni mara yao ya kwanza kuingia katika handaki hilo. Hatimaye, baada ya kusaidizana, wakafanikiwa wote kuibuka upande wa pili wa handaki, ambapo ni ndani ya jengo la store lililo nje ya ukuta wa gereza. Kitu cha kwanza walichokifanya ni kubadilisha nguo za wafungwa walizokuwa wamevaa na kuvaa nguo za kiraia. Nikufahamishe tu ya kuwa wakati huo gereza lilikuwa likiwaruhusu wafungwa kuwa na nguo za kiraia ambazo walikuwa wakizihifadhi katika sero zao. Wakati huo mishale ilikuwa ikisoma saa 1:30 asubuhi. Hivyo wakawa wamebakiwa na masaa 2.5 pekee kufikia saa 4, ambapo ndio muda wa kuhesabiwa namba kwa wafungwa gerezani. Jamaa hao walitakiwa kuwaza mara moja namna watakavyoweza kuchomoka ndani ya jengo hilo bila kuonekana. Mlango wa jengo hilo ulikuwa unatazamana moja kwa moja na mtaa, lakini changamoto ilikuwa ni kwamba kulikuwa na mnara wa walinzi ama watchtower uliokuwa eneo hilo ambapo mlinzi angeweza kuwaona. Mwamba Nuno alikuwa analifahamu hilo tangu mwanzoni, ambapo alikuwa na helmet za wafanyakazi walizoiba, hivyo kila mmoja akavaa yake na wakajifanya kwamba ni wafanyakazi wanaondoka katika jengo la store. Jamaa hawa sita wakatoka kwa kujiamini kabisa, yaani kiasi cha hata mmoja wao kumsalimia mlinzi aliyekuwa kwenye watchtower kwa kupunga, na mlinzi akajibu vizuri kabisa bila ya kujua wale walikuwa ni wafungwa wanasepa katika gereza hilo. Kazi kubwa waliokuwa nayo baada ya kutoroka gerezani ilikuwa ni kuiba gari. Mwamba Andrew aliyekuwa mtaalamu wa wizi wa magari alifanikiwa kufungua mlango wa gari moja, na kutokana na ujuzi wake aliweza kuwasha gari hilo kwa kugusanisha nyaya. Ngoma ikawaka bwana, na mara moja jamaa wote sita wakaingia ndani ya gari na kusepa, huku wakiliacha gereza, na walipanga kwenda katika jimbo la Texas ambapo Nuno alikuwa na connection ya mtu ambaye anaweza kuwatengenezea passport feki za kusafiria. Sasa turudi ndani ya gereza. Ilipofika saa 4 kamili asubuhi, muda ambao ndio hesabu ya namba ya wafungwa hufanyika, walinzi waligundua ya kuwa wafungwa sita hawapo. Mara moja wakatoa taarifa kwa polisi na vyombo vya usalama na wakaanza kuwatafuta katika maeneo mbalimbali yanayolizunguka gereza. Hata hivyo, wakati huu jamaa hawa walikuwa wameshatembea umbali wa masaa 2, hivyo kuwafanya kuwa mbali kabisa na eneo la gereza, umbali wa kilomita 200 kutoka eneo hilo. Vyombo mbalimbali vya habari nchini Marekani viliripoti juu ya tukio hilo la kipekee la kutoroka gerezani siku iliyofuata, huku zikichapisha na picha za wafungwa hao. Mpango wa Nuno ulikuwa ni kufika kwanza Texas, kisha kuelekea Mexico na baadaye katika moja ya nchi zilizopo Amerika ya Kusini. Hatimaye wakafanikiwa kufika katika sehemu ya kwanza, Texas, na kuendelea kuonyesha matumaini ya safari yao ya kuwa raia huru tena na kuzuia kukamatwa na vyombo vya usalama. Sasa ili kuweza kuvuka mpaka kuelekea Mexico, walihitaji kuwa na passport. Hivyo walitakiwa kufoji passport zenye majina feki, ambapo Nuno alikuwa na mawasiliano na mwamba anaweza kufanya kazi hiyo. Lakini changamoto ikawa ni kuwa zoezi hilo litatumia siku kadhaa hadi kukamilika. Wakati wakisubiri kutengenezewa vitambulisho feki, walikaa katika moja ya lodge isiyotumika na watu wengi. Januari 14 mwaka 1997, siku 6 zilikuwa zimeshapita tangu jamaa hawa watoroke gerezani, na polisi walikuwa wakiendelea kuwatafuta bila kupata fununu zozote za kuweza kujua waliko. Hata hivyo, siku hiyo hiyo polisi walifanikiwa kupata moja ya taarifa kutoka kwa ndugu wa Thomas. Huyu Thomas ni moja ya wale wazee katika kundi hilo, alikuwa na changamoto za kiafya. Ndugu huyu aliwaambia polisi ya kuwa Thomas amelazwa katika hospitali moja katika jimbo la Texas, na hivyo kuwapa polisi mwanga ya kwamba jamaa hawa waliotoroka gerezani wanaweza kuwa wapo katika jimbo hilo. Ishu ilikuwa hivi: mzee Thomas alikuwa na uraibu wa dawa za kulevya, hivyo alionekana alitumia dawa hizo wakati wakiwa kwenye lodge walioshukia na kupelekea changamoto za kiafya. Jambo hili lilimkasirisha sana Nuno kiasi cha kuzuka ugomvi mkubwa na kutupiana maneno na mzee Thomas kutokana na kutumia dawa za kulevya hasa katika mazingira waliokuwa nayo. Kutokana na ugomvi huo, Thomas aliamua kuondoka kwa hasira na kuacha wenzake katika lodge waliokuwemo. Baada ya kuondoka, ilionekana kuwa mzee huyu alipoteza fahamu mtaani. Alichukuliwa na gari ya wagonjwa na kisha kupelekwa hospitali. Baada ya hospitali kupata utambulisho wake, basi familia yake ilipewa taarifa, na hii ikapelekea familia yake kupiga simu polisi kueleza juu ya taarifa hizo, kwa kuwa walijua ndugu yao bado yupo gerezani. Taarifa hizi ziliwapa polisi matumaini ya kuwa huenda jamaa hawa bado wapo pamoja, hivyo patrol zikaongezeka kila kona katika jimbo la Texas. Hatimaye Januari 18 mwaka 1997, siku 10 zilikuwa zimepita tangu jamaa hawa watoroke. Nuno alikuwa bado akisubiri pasipoti feki ili kuweza kusafiri kuelekea nchini Mexico. Ilipofika usiku, Nuno pamoja na Carmen walitoka na gari kwenda mtaani, na isivyo bahati, gari ya doria ya polisi iliwaona na kuwapa ishara kuwa wasimame. Hata hivyo, jamaa hawa hawakusimama, na hapo gari ilikuwa ikiendeshwa na Carmen, huku Nuno yeye akiwa kama abiria. Baada ya kukaidi amri ya polisi, Carmen akaongeza mwendo wa gari, jambo lililopelekea kukimbizwa na polisi maeneo mbalimbali mitaani. Walipofika sehemu moja yenye msitu, alisimamisha gari na Carmen na Nuno wakakimbilia msituni. Isivyo bahati, polisi walifanikiwa kumkamata Carmen, lakini Nuno alifanikiwa kutokomea bila kukamatwa na polisi. Nuno alibakia amejificha msituni kwa siku 2 kamili. Sasa baada ya hapo aliamini ya kuwa polisi watakuwa wamepoteza ramani ya kumpata ama pengine hawamfuatilii tena maeneo hayo, na aliamua kurudi pale katika loji ambayo alikuwemo na wenzake. Alipofika akawakuta wenzake wakimsubiri, huku wakiwa na wasiwasi mkubwa bila ya kujua tukio ambalo limetokea. Nuno aliwapa taarifa kuwa mwenzao Carmen amekamatwa na polisi. Sasa hapa kila mmoja akabaki mdomo wazi, na kimbembe ikawa ni kwamba wahame katika eneo hilo waliokuwemo ama waendelee kubaki. Walikubaliana kuendelea kubaki ili tu kuweza kupata vitambulisho feki pamoja na pasi za kusafiria ambazo zinatengenezwa na mwamba aliyekuwa mshikaji wake Nuno wakati akiwa uraiani. Mchongo ukawa sasa ni kuhama kwenda hoteli nyingine ili kuzuia kugundulika. Wakati ukipanga hayo, Carmen mwenzao aliyekamatwa na polisi akaamua kuwasaliti baada ya kuhojiwa na kutaja sehemu ambayo ilikuwepo loji yao. Muda ambao polisi walianza kufuatilia hoteli waliokuwa jamaa hawa, tayari walikuwa wameshahamia katika hoteli nyingine, licha ya kuwa Waliendelea kukaa katika jiji hilo, jiji la Texas, wakisubiri document feki zilizokuwa zikiandaliwa. Turudi kwa Carmen aliyekuwa akishikiliwa na polisi. Kutokana na nguvu na shinikizo kutoka kwa polisi, Carmen aliendelea kutoa taarifa kibao juu ya wenzake, ikiwemo kutoa taarifa za mtu ambaye walikuwa wakiwasiliana naye kutengeneza pasi feki za kusafiria. Yaani jamaa aliwachoma wenzie kweli kweli. Aliwapatia polisi jina halisi la mtu huyo pamoja na maelezo ya muonekano wake, jambo ambalo liliwafanya polisi kuanza kufuatilia mizunguko yake kimya kimya. Wakati jamaa huyu akijiandaa kwenda kuwasilisha pasi hizo za kusafiria, alielekea kwenye hoteli waliokuwa Nuno pamoja na wenzake, bila ya kujua ya kuwa polisi walikuwa wakimfuatilia kimya kimya kwa ukaribu kabisa. Baada ya kufika kwenye hoteli hiyo, mara moja kundi kubwa la polisi wenye silaha nzito pamoja na vikosi maalum vya kijeshi vilizingira hoteli ile na kuingia ndani, huku wakivunja mlango wa chumba walichokuwemo Nuno pamoja na wenzake. Isivyo bahati, wote walikamatwa na kutiwa mikononi mwa polisi. Hatimaye, mchongo wa wafungwa hawa sita ulimalizika Januari 20 mwaka 1997 baada ya siku 12 za kuwa huru tena katika maisha yao. Licha ya miezi mingi ya mipango na nguvu kubwa walioitumia, waliweza kuenjoy siku chache tu kabla ya kutiwa mikononi mwa vyombo vya sheria. Wote wakarudishwa gerezani na adhabu zao zilikuwa ni balaa. Licha ya kuwa vifungo vyao havikuongezwa, lakini walipewa mateso makali kweli kweli. Mfano tu, Nuno alikuwa msuka mpango wa kutoroka, aliwekwa katika sero iliyojitenga kwa miaka 14. Alikuwa akitumia saa 23 ndani ya chumba hicho kilichokuwa na giza, huku akipata nafasi ya kuliona jua kwa saa moja pekee. Hatimaye, ndoto iliyopiganiwa muda mrefu na Nuno ya kuwa huru tena ikazima mithili ya mshumaa na maumivu yake yakawa siyo ya mfano. Hebu nifahamishe, umejifunza nini kupitia makala haya? Niandikie hapo chini katika upande wa comment. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili tuendelee kuwa pamoja katika video zinazofuata.